Baada ya kumalizika kwa fainali za Kombe la Mapinduzi, sasa nafasi inayofuata ni kuna mashindano ya Kombe la Kagame ambako kama Simba na Young Africans zilikwepana kwenye mashindano haya kushindwa kukutana kwa sababu mbalimbali, sasa zitakutana kwenye Kombe la Kagame ambako mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kwa Kombe la Kagame mwaka huu yamepangwa kufanyika jijini hapa Dar es Salaam, ambako ni nafasi ya kipekee pia ambayo taifa limepewa kuweza kuangalia namna ya timu hizi kongwe hapa nchini, Simba pamoja na Young Africans, ambazo kwa miaka iliyopita ziligomea kushiriki makombe hili ama mashindano haya ya Kombe la Kagame. Simba ndio mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Yanga ilimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita. Wana nafasi ya kushiriki katika mashindano hayo. Lakini katika katibu mkuu wa Baraza la Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA Nicholas Musonye amesema uamuzi huo umepitishwa na rasmi katika mkutano mkuu wa baraza hilo uliofanyika Disemba mwaka jana kwamba Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano haya na yatafanyika jijini Dar es Salaam. Na Musonye ambaye ataachia ngazi nafasi yake baada ya mwaka huu ambako mashindano ya kombe la Challenge yatafanyika Sudan, wakati ya wanawake yatachezwa Rwanda, pamoja na michuano ya kusaka tiketi ya kushiriki fainali za vijana na za wasichana wa umri chini ya miaka 17 kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Amesema mashindano hayo ya wanawake umri chini ya miaka 20 yatafanyika Uganda, wakati yale ya wavulana wa umri chini ya miaka 16 yatapelekwa Djibouti, na Burundi itakuwa wenyeji wa michuano ya wavulana wa under 20 pamoja na under 17 ya wasichana. Ameongeza kuwa bodi ya wakurugenzi wa CECAFA iliyoko chini ya rais wa baraza hilo Wallace Karia, ambaye aliteuliwa kamati ya mashindano watu watano ambayo watafanya kazi kama kwa kushirikiana na ofisa mtendaji mkuu ambaye atakayekuja ili kufanya majukumu ya kila siku. Lakini kwa namna ambavyo sasa mashindano yamemalizika ya Kombe la Mapinduzi, ikiwa ni kwa Simba kuweza kuondolewa kunako hatua ya fainali, kuona kwamba mabingwa wapya wakitajwa kuwa Mtibwa Sugar, ambako shughuli sasa ni kutokea kule Morogoro, hao ndio kunakotokea shughuli kabaki kuwa vuguvugu linaloendelea kwamba wakati kumbuko ilipofika nusu fainali, Simba wakati wakicheza na Azam, lakini wakati huo Yanga wakicheza na Mtibwa, Simba walikuwa wakiomba au baadhi ya mashabiki kupitia mitandao mbalimbali walikuwa wakifanya maombi yao kwamba Yanga ashinde wakutane fainali, ambapo lingekuwa ni pambano la pili kwa mwezi mmoja wa Januari kama lingewezekana, lakini hilo lilishindikana na fainali wakaelekea Mtibwa pamoja na Simba ambao Mtibwa wamefanikiwa kunyakua kombe hilo kwa mara ya pili tangu kuanzishwa kwa kombe hilo mwaka 2007. Na hili sasa inaleta tafasiri kwamba hakuna chochote ambacho kinashindikana, ambacho kwa nakitazama hapa kwa angalia uchambuzi wa Mwalimu Kashasha ama alikuwa anausikiliza hapa kuhusiana na jinsi ambavyo wameweka makubaliano, kwa maana kwamba ya namna na jinsi ambavyo timu ina uwezo mkubwa, lakini inaweza inashindwa kufikia mafanikio fulani. Mtibwa wenyewe wako nafasi ya saba, nadhani ya sita ya saba huko chini, lakini wameweza kumfunga kinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo yote nadhani mpira unadunda, na alinukuliwa Zuberi Katwila, kocha wa Mtibwa Sugar, akizungumza masuala kadha wa kadha kabla ya mchezo kuhusiana na malengo yake ya kulinyakua kombe hili la Mapinduzi ambalo kwa miaka kadhaa alishindwa kufanya hivyo, akitinga fainali nyingi zaidi, lakini bado hakufanikiwa kulitoa kombe hilo, ambayo pia kwa kipigo ambacho amewapa Simba cha goli moja kimesababisha kuweza kusababisha pia mfarakano, ambako ametangaza mwenyewe kwa ridhaa yake Mo Dewji ama Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ametangaza rasmi kwamba atajiuzulu. Sasa hii ni imetokea kwa Kombe la Mapinduzi. Nadhani kwa Kombe la Kagame ambalo linashirikisha timu za Afrika Mashariki na Kati, nadhani Simba kama akifanikiwa ama akiwepo na atakuwepo, kwa maana kwamba hakuna namna ya kukwepa kushiriki mashindano haya, kwa sababu yeye ni bingwa mtetezi, yani alikuwa bingwa msimu uliopita. Kwa hiyo yeye ndo kwanza kushiriki, anafuata na wa pili, na baada hapo zinakuja timu nyingine tena. Ni kama inavyokuwa UEFA, lakini UEFA kwa wenzetu zinakuwa ni timu nne za juu, huku ni mbili, yani bingwa pamoja na anayefuata kwenye timu zote za Afrika Mashariki na Kati. Nadhani kutakuwa na ushindani wa aina gani katika michezo ya Kombe la Kagame ambao wenyeji Ama watakao hosti mashindano haya kwa mwaka huu ni Tanzania, Dar es Salaam, katika viwanja vyetu pale itatumika uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa na viwanja vingine vyoko karibu katika kuhakikisha kwamba ushindani na mengine mbalimbali yanakuwa karibu. Kama umemsikiliza ama umemuelewa vizuri hapa alichokizungumza Msonye ni kwamba ni mikakati ambayo ameendelea kuiweka kwa miaka nenda rudi katika kuhakikisha kwamba kila taifa linaloshiriki mashindano haya linapata nafasi ya kuweza kuyaandaa ili pia kutengeneza namna ya uzoefu, lakini pia kuongeza hata kasi ya maendeleo ya soka hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuchochea katika vipato mbalimbali na mengine yanayochukua nafasi. Ilikuwa na nafasi nzuri sana kuwasikiliza baada ya mchezo wa Kombe la Mapinduzi. Ilikuwa nafasi ya kuweza kumsikiliza captain hapa John Raphael Bocco ambaye aliingia kipindi cha pili kutaka kujua mtazamo wake kuhusiana na mchezo huo, lakini pia kutaka kujua wapi walipofeli katika mchezo huu ambao wameweza kushindwa kulinyakua kombe hilo ambalo alijinasibu Haji Sunday Manara kwa kudai kwamba kila kombe ambalo litakatiza mbele yao litakuwa ni halali yao, lakini hili limeshindikana mapema sana, ikianzia kwenye Kombe la Mapinduzi na yako mashindano mengine mbalimbali ikiwemo klabu bingwa. Nadhani Simba watafurukuta kwa aina ya kikosi walichonacho, na ndio hivi tunaona kwamba kupitia dirisha dogo la usajili hawajafanya hata usajili mkubwa sana ambao unaweza ukasema labda kuna mabadiliko yamekuja kutokana na wachezaji. Usajili uliofanyika na mchezaji mmoja, na hapa imesaliwa leo tu. Kesho itakapotimia mishale ya usiku usiku saa 5:59 pale saa 6 kasoro dakika 1 litafungwa rasmi dirisha hilo dogo la usajili, na baada ya hapo ratiba zingine zitaendelea na kuona sasa nani ambaye ameshika kisu kikali, nani ameshachukua ameshakinoa kisu chake. Mpaka sasa Young Africans anaongoza kwa kuwa na wachezaji wengi waliowasajili, akiwemo kina Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima waliorejeshwa, kina Ditram Nchimbi, akiwemo wachezaji mbalimbali ambao wamechukuliwa, wengine wakiondolewa kina David Jumba Molinga na wengine mbalimbali ambao hawatokuwepo. Lakini kwa kiasi kikubwa ni kwamba Yanga wameweza kujitahidi kuweza kusajili baadhi ya wachezaji mbalimbali walikuwa wanacheza kwenye listi, kina Kotei ama Kotei alikuwa anacheza kwenye moja ya listi ambao huenda ni wachezaji ambao walikuwa wakiwahitaji, lakini sasa inaonekana kama mipango yao imefeli na wamempuuzia na ni kama hawatoendelea tena kuisaka saini yake ama kumsaka tena mchezaji huyo ambaye kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana akiwa na Simba kama holding midfielder ambaye ni kiungo mkabaji, stopper Iron Man James Kotei. Na kwa sasa ilisikika kauli ya Anton Nugaz ambayo kwa tafasiri ni kama haikuwa nzuri sana, lakini alidai kwamba hana nafasi katika kikosi cha Young Africans kwa sababu wana wachezaji wa aina ya kina Makame, na akidai kwamba sio mchezaji mwenye kiwango cha kuichezea Yanga kwa sasa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Anton Nugaz, lakini hayo tu yalitosha na kuonesha kwa kiasi gani kwamba kwa sasa inawezekana dili hilo limeshakwisha kukwama na kufeli. Kwa hiyo huenda hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Pata nafasi ya kumsikiliza kwanza John Raphael Bocco, lakini pia baadhi ya wachezaji wa upande wa pili, nazungumzia wa Mtibwa Sugar, waeleze mbinu zao, nini ambacho walifanikiwa zaidi kukifanya kwa siku hii ama kwenye mchezo huo wa fainali. Lakini pia John Raphael Bocco ataeleza wapo walipofeli. Makocha nao pia walipata nafasi ya kuzungumza, lakini kocha wa Simba hakutaka mazungumzo na mtu, aliondoka moja kwa moja kunako eneo lile alilokuwa amesimama mpaka moja kwa moja kwenye changing room, na baada ya hapo hakutaka interview wala mazungumzo na mtu yoyote awaye yule ambaye alikuwa anahusika katika mchezo huo na mengine mbali mbali. Kwa hiyo hapo utapata nafasi ya kumsikiliza Jafari Kibaya ambaye amesumbua sana kwa siku ya leo, lakini utapata nafasi ya kumsikiliza pia Awadhi Juma ambaye ni mfungaji wa bao pekee moja la Mtibwa Sugar, lakini pia unapata nafasi ya kumsikiliza Abdul Rahim Humud ambaye naye pia alikuwa ni moto wa kuotea mbali kukaba na kusogeza mashambulizi eneo la karibu zaidi kwa upande wa Mtibwa Sugar. Hii ni nafasi yako, unaona nafasi ya kuniambia chochote baada ya kuweza kuwasikiliza hapa ama kuma comment ya kuweza kuiacha, na baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako na mwisho wa siku tutayajenga na kuweza kujua wapi ambako tunaweza tukaanzia kurekebisha baadhi ya mambo mbalimbali, ikiwemo yale ambayo wengi walidhania kwamba yangekuwa rahisi kunako pambano la Mapinduzi Cup, nazungumzia finali ambayo Simba wakati wanaingia kwenye mchezo, baadhi ya comment mitandaoni ilikuwa ni imani kubwa kwamba wangeenda kupata ushindi ama kuibuka na kuchukua na kuwa mabingwa wapya baada ya kuwatoa mabingwa watetezi Azam. Mimi ni Kevin Nova, tuungane nami baadaye tena katika taarifa zingine mbalimbali. Ziko taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa Dream Online TV. Kisha na subscribe, na baada hapo bonyeza alama kengele, acha maoni yako, itakuwa uwanja mpana.
Mtu ambaye historia itamkumbuka basi ni Awadhi Juma ambaye goli lake pekee limeiwezesha Mtibwa Sugar hii leo kuibuka na ubingwa huu wa kombe la michuano. Awadhi Juma, hongera.
Asante sana.
Kwanza unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mchezo salama bila majeraha yoyote. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mlikuwa bora leo hii. Ni nyinyi Mtibwa mlikuwa bora ama Simba walikuwa dhaifu, hasa eneo la ulinzi ambalo mlikuwa mnalitawala?
Ni game plan, sisi tumekuja na game plan yetu na wao wamekuja na game plan yao. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi, tumepata goli, wametengeneza nafasi, mwisho kupata goli. Kwa hiyo ni game plan tu.
Pamoja na ubora mliokuwa nao, lakini mlitumia muda mwingi sana kujilinda. Kwa nini?
Kama nilivyozungumza kusema kwamba ni game plan ambayo tulikuwa nayo, kwamba tunakuja ku defense, tutakuwa tunatumia counter attack. Kwa hivyo tumetumia hivyo, tumepata goli moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jafar Kibaya, ulikuwa unawafanya mabeki wa Simba namna unavyotaka wewe, unawapindua pindua. Ni ubora wako, ni udhaifu wao?
Mi nadhani lazima muheshimu mpinzani na mi pia ni check nafasi yangu. Kwa hiyo kweli wao walikuwa wiki kidogo leo na mimi kidogo nilikuwa kwenye siku nzuri ya ubora.
Leo Mtibwa mlikuwa mmewaka, mlikuwa bora kweli kweli, timu nzima kuanzia kwa Kado mpaka kwako kwenye eneo la ushambuliaji. Mliambizana nini huko vyumbani?
Mimi nadhani tulikuwa bora tangu haya mashindano yanaanza, kwa sababu mpaka tunafika hatua ya finali maana tumecheza vizuri, ndio maana mpaka leo tupo tumeendeleza ule ubora ambao tulikuwa nao.
Asante sana na hongera. Humudi, ulisema mechi ngumu kwenu ilikuwa ya Yanga, kila mmoja akashangaa na akabeza, sababu huwezi kutaja Yanga kama mechi ngumu wakati hujakutana na Simba, lakini limedhihirika hilo baada ya kuwaweka kamoja tu na wakashindwa kuchomoa.
Kwanza niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutuwezesha, tumecheza salama, tumeweza salama, tumeweza kupata ushindi. Lakini kile nilichokuwa nakizungumza nilikuwa namaanisha, unajua experience atabakia kuwa na experience tu vile vile, au sio? Mimi nimecheza mpira muda mrefu, kwa hiyo tayari nilishaona game plan ya Simba, nilishaiona ikoje. Sisi tuko na game plan yetu, na Yanga bahati nzuri mwalimu alituambia kwamba hii ndio finali yetu. Kitu ambacho tulikuwa tunaamini ni kwamba Yanga ni timu ngumu zaidi ya Simba. Nilizungumza hilo, lakini watu walizungumza vitu tofauti. Lakini kile ambacho nilikuwa nimekizungumza bahati nzuri leo kimeweza kudhihirika. Kwa hiyo nilichokuwa nakizungumza nilikuwa namaanisha, na hichi ndio ambacho nilikuwa nakizungumza.
Tuambie, imekuwaje? Mliwachukulia poa Mtibwa ama wamewazidi?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumeanza mashindano yetu salama na tumemaliza salama, ingawa tumefika fainali na tumeshindwa kuchukua ubingwa. Nawapongeza wachezaji wangu kwa hatua tuliofika, tumejitahidi kufika fainali, lakini naamini haikuwa bahati yetu. Tumejaribu kupushi kadri uwezo wetu sana sana mchezo huu. Niwapongeze pia Mtibwa, wameweza kucheza vizuri katika mechi ya leo, wameweza kupata nafasi na wameweza kutumia. Kwa hiyo kikubwa tunafunga tena mashindano haya ya Mapinduzi, tunaelekea nyumbani na kwenda kujipanga tena kuendelea na ligi yetu.
Fainali mbili bila ubingwa. Msimu uliopita mlicheza na Azam na msimu huu mnapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar. Shida iko wapi kwa Simba kwenye Mapinduzi Cup?
Nahisi ni mchezo, kupoteza kwa timu sio kitu cha ajabu, lakini kikubwa tunaangalia nini tulichokosea na nini tulichopatia ili tuweze kwenda kurekebisha na tuongeze juhudi kwa wale tuliofanya vizuri ili tuweze kufanya vizuri kwa mashindano mengine.
Kwa uzoefu wako nadhani leo mmekwama wapi?
Amna, tumecheza vizuri toka kipindi cha kwanza. Mtibwa tu walijipanga vizuri, naamini tumejaribu kushambulia kwa nguvu kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili, lakini hatukuweza kutumia nafasi tulizopata. Kwa hiyo niseme haikuwa bahati yetu, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliofika na tunajipanga kwa ajili ya mashindano mengine.